Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza maandazi mazuri na rahisi sana kwa biashara na yenye faida. Ngozi laini, nyama kama yote ndani kama unavyoliona. Basi tuende pamoja, tutatumia unga kilo 4 kama nilivyosema awali. Hii ni sababu ya biashara. Kama ni mgeni kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe. Pia sio kwa biashara tu, ni maandazi mazuri sana hata kwa matumizi ya nyumbani. Hapa tuna spiral mixer. Hii spiral mixer yenyewe haitoki chuma chake na kazi yake ni kukanda vitu vigumu tu kama chapati, mandazi, mkate, na yenyewe ni kilo 12. Yaani uwezo wake ni kilo 12. Basi hapa vipimo hivi hapa, tafadhali naomba screenshot au upozi uviandike. Tuna unga kilo 4, tuna sukari gramu 800. Tutaendelea tunaviweka taratibu. Hapo sasa tumeweka unga kilo 4. Kama unavyoiona mashine ni kubwa, kwa hivyo basi hapo unga umeona kama ulivyo chini vile, uwezo wake mpaka kilo 8 hata mpaka 10 unaweza ukaiwekea tu. Basi hapo naweka hamira ya chenga, nimetumia hivi pakti. Hiyo inaitwa Pasha, ni nzuri, instant yeast. Unatumia yote ile. Vipimo kama nilivyosema viko pale, nimeviandika mwanzoni. Baking powder, unaweza kutumia chapa maandashi, mimi nimetumia Zesta. Zote ni nzuri tu kwenye maandazi, haina shida. Basi hapa nachanganya vizuri hivi viungo vyetu vya vikavu. Unachanganya katika spidi ndogo ndogo. Kama unatumia mkono basi unaweka kwenye beseni lako, unachanganya vizuri tu. Basi hapa kama unavyoona vimeshachanganyika, ni wakati wa kuweka mafuta. Mafuta naweka kikombe kimoja. Tunaposema vikombe, tafadhali ni vile vikombe ambavyo vipo katika vipimo vinavyofahamika na imani ni duniani kote. Kwa hiyo tunapoongea lugha moja tunaelewana kwamba kikombe ambavyo viko ni measuring cups ambazo zinafahamika, sawa? Basi hapa ni wakati wetu wa kuweka maji. Maji nimeweka vikombe 10, ina maana unahesabu vikombe vyako 10, ama kama una cha kupimia mils ni mils 2500. Kile kikombe kimoja 1 cup huwa ni mils 250. Kwa hivyo basi kama unatumia mkono kukanda, maji yako itabidi yaongezeke kwa sababu uminyaji wa mkono na mashine ni tofauti. Kwa hivyo basi utatumia maji kidogo zaidi, utaongeza hapo kama vikombe viwili cha ziada kama unakandia mkono. Lakini kama mashine inakanda tu, maji size hiyo hiyo, usizidishi. Sasa hapa watu wakifikia hapa wana tabia kuongeza maji akihisi kwamba maji ni madogo, lakini hapana, maji si madogo, bali unga wako uko pembeni sana. Kwa hivyo usogeze, uvute, hata kama kwenye beseni lako uvute, uchanganye, utajikuta wote unachanganyika. Donge la, yani hichi kinyunga cha maandazi hakipendezi kuwa na maji mengi. Kikizidiwa maji, kikiwa kinaumuka, kinafanya matobo matobo juu, yanakuja kusababisha wakati unachoma maandazi yako, basi yanaingia mafuta. Kwa hivyo tuzingatie sana wingi wa maji yetu tunaweka kwenye unga wetu. Basi kama unavyoiona limeshakuwa tayari zuri laini, tunalifunika. Unaweza kufunika kitambaa juu ama ukafanya kama mimi, unaacha kwa dakika kama 20 iumuke. Ni nzuri sana unga kuuacha ukapoa baada ya kukandwa. Basi hapo unatoa mfuniko wako na unakanda kanda tena, yani unabonyeza bonyeza tena kutoa hewa namna hii. Unatoa hewa yote, linarudi chini tena.
Basi unaliacha tena kwa dakika 20. Safari hii hatutolifunika, kwa hivyo napaka mafuta kwa sababu likiumuka lisipate koti juu. Basi unapaka mafuta, unaliacha wazi tena kama dakika 20, basi unaendelea kufanya nalo kazi. Kama hapa tayari mimi nimekata kiasi tu, madonge kama haya yana uwezo wa kutoka kama matano hivi. Mimi nimechukua ili moja nasokotea hapo. Basi napaka unga, kisha ukilisukusha sukusha hivyo juu linakuwa soft. Andazi lako litafanana hivyo hivyo na halitoweza kuruhusu mafuta kupenya ndani yake. Basi mi nguvu zangu hafifu, kwa hivyo sasa inabidi unalikanda kanda kwanza kidogo tena hivyo ili kulitanua, maana nikitumia msukumio moja kwa moja na nashindwa kuifanya kazi hivyo vizuri. Kwa hiyo kandamiza, na ni nzuri pia, hata kama una nguvu basi kandamiza tu ili kulisambaza. Kwa hivyo basi unaenda nalo. Kama nilivyosema, haya ni maandazi yanafaa sana kwa biashara kwa sababu mkato wa kisu huwa unatoa andazi kubwa, huwezi amini. Umeona? Na mkato huu wa square, yani wa vibox, ni mzuri sana. Basi unaenda nayo hivyo, unakata, unamaliza nani yako yote. Unapomaliza tu unatenga nani yako, unaanza kuchoma. Usisubirie kusema yanaumuka, haya yameshaumuka karibia lisaa lizima toka yamekandwa. Kwa hivyo basi unaendelea nayo tu. Kama hivyo unavyoyaona yanaendelea kuumuka ndani ya mafuta na yanakuwa na ngozi nzuri, yanakuwa soft sana juu, laini hivyo. Yawahi kuyageuza ukiona tu yamepata rangi kwa mbali, usiache mpaka livimbe lipate puto, huwa yanasumbua kugeuka. Yanafanya kama parachuti hivi. Kwa hiyo ukiligeuza halitaki, linapepea tu juu kwa juu. Kwa hiyo unaliwahi, unaligeuza hivyo, likipata tu kirangi kidogo ukigeuza, basi unafikia hatua hii hapa ya kukaanga kaanga ili kupata ile brown nzuri. Basi kama hapa maandazi yetu yako tayari kama unavyoyaona. Kwa hiyo tunamalizia maandazi yote yanakwisha. Sasa hapa maandazi yanakwenda kuyapoza, unatakiwa yaweke sehemu ambayo ni pana. Kama hauna meza kubwa, basi chukua mkeka wako ambao ni msafi na ni kazi yake ni maandazi tu. Unatandika, unamwagia maandazi yako kwa juu, yanakauka vizuri. Hapa nimepata maandazi 200 kwenye unga wa kilo 4 tu. Sasa utaamua uuze 200 200 au uuze 100 100, siri ibaki kwako. Andazi kama unavyoliona vizuri, lina nyama ndani ya kutosha, limejipanga, halina hewa, halina mafuta. Kwa nini ushindwe sasa kufanya biashara? Chagua tu, angalia location yako nzuri, wapi fanya biashara, peleka maandazi yako hata kwa oda, basi ili maisha yaendelee. Usisahau kulike video yetu, ni muhimu sana na ndio kitu kinaniunganisha mimi na wewe kujua tuko pamoja. Asanteni sana na karibuni sana Mziwanda Bakers.